Nitaenda katika somo la siku ya leo, na ningependa tu tuanze kwa ombi, kisha nitatoa muhtasari. Tuombe. Ninakushukuru Mungu kwa ulinzi wako na upendo wako, umekuwa mwema hata umetulinda. Umetukutanisha wasaa huu mwingine tena tupate tafakari ya neno lako kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Nena nasi, zungumza nasi katika wasaa huu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina. Moja kwa moja ni shukuru wimbo huo unatukumbusha ni nani tunayetakiwa kumtegemea, a wonderful Savior. Na siku ya leo katika wiki hii tulikuwa tukitazama somo linalosema misingi ya unabii, misingi ya unabii. Somo lilikuwa linasema misingi ya unabii, na wiki iliyoisha tumeangalia somo lililokuwa linazungumzia kuielewa kafara. Na kafara tumeielewa vizuri, ilikuwa ni kafara ya Yesu Kristo. Kwa namna gani? Nadhani wiki iliyoisha tumeiangalia kwa uzuri. Sasa misingi ya unabii. Fungu elekezi lilikuwa linatoka katika kile kitabu cha Isaya 6 na lile fungu la 8 ambalo lilikuwa linasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa nitume. Fungu hili limekaa kwa muundo wa swali. Ni nani anaulizwa hapa na ni nani anaitikia? Wiki hii tulikuwa tukiangalia, na katika mjadala wa siku ya leo tutamfahamu. Nikianza kwa muhtasari kulingana na lesoni, Sabato mchana, mwandishi anazungumzia haki ya Mungu kutawala ni kwa sababu yeye ni muumbaji wa vitu vyote. Ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo 4 na lile fungu la 11 kwamba haki ya Mungu kuwa mtawala, mpaka tunasema Mungu ndiye mtawala, ni kwa sababu yeye ndiye aliumba vitu vyote. Lakini pia tulipotenda dhambi, haki yetu ya kumkaribia Kristo ilipotea. Na ndio maana tumeielewa kafara ya kwamba kafara ile ya Kristo ndiyo inayotupa sisi haki ya kurudisha ule utukufu ambao tulikuwa tumeupoteza baada ya kutenda dhambi. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo Warumi 3:23 inavyosema ya kwamba tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, hivyo kafara ya Yesu hututakasa, na ndilo ambalo tumaini pekee ambalo tulilo nalo la kutufanya tuendelee kustahili mbele za Mungu. Lakini pia katika Sabato mchana hapo hapo mwandishi ameendelea kugusia uasi hatimaye utakoma na utakomeshwa kwa upendo kabisa, na hapo ndipo upendo wa Kristo utathibitishwa. Kwa hiyo tunapata tumaini. Ndiyo, ni kweli tulipoteza nafasi yetu kukikaribia kiti cha enzi, kumuona Mungu, kupata kuwa na utukufu ambao Mungu alituumba nao, lakini tumaini tunalo ya kwamba kupitia kafara na kupitia damu ya Yesu Kristo tunapata wokovu, na hatimaye tunaahidiwa ya kwamba ipo siku uasi wote utakoma. Tukienda siku ya Jumapili, somo lilikuwa linasema mimi hapa nitume. Mimi hapa nitume mimi. Tumeangalia kwenye fungu elekezi au fungu la kukalili ambalo limeletwa kwa mfumo wa swali. Limeletwa kwa mfumo wa swali, na tumeona mwisho wa siku kuna mtu kama ameitikia wito. Sasa ni nani huyo? Mwandishi siku ya Jumapili amejaribu kumwelezea. Anasema ya kwamba kisa cha ukarabati, anajaribu kutoa kisa kimoja ya kwamba kuna mahali fulani walihitaji kukarabati kanisa, au tunaweza tukasema mahali pa kuabudia. Wakasema tunatakiwa kupabadilisha hapa ili paonekane vizuri. Na walipokuwa wakifikiria hivyo, unajua unapotaka kurekebisha kitu, unaanza kuangalia vile vinavyowezekana, maana huwezi ukakarabati nyumba yote kwa wakati mmoja kama hujajiandaa vizuri. Kwa hiyo katika maandalizi yako unakuwa unaangalia nianze na nini cha muhimu. Sasa wao walivyotazama wakasema nadhani tuanze kuweka taa za kisasa zenye mwanga mzuri kabisa ili mahali hapa paonekane vizuri, bila kujua ya kwamba walichokitanguliza kitakuwa na matokeo gani. Na mwisho wa siku mwandishi anasema ya kwamba walipoweka zile taa za kisasa zikawa zinamulika vizuri, ndipo walipogundua ya kwamba zile taa zimekuja kufichua madhaifu ya jengo lao lilipo, na wakajisikia vibaya sana. Kwa hiyo mwandishi anasema katika maono yake Isaya sasa alipokuwa akipewa hayo maono, tunaambiwa ya kwamba aliwaona maserafi au makerubi, ambao tunaona ya kwamba hao maserafi Maana yake ni mng'ao, yani watu wenye kung'aa. Kwa hiyo aliwaona wakiwa na mabawa sita. Mabawa yao mawili wamefunika nyuso zao, na mabawa yao mawili yamefunika miguu yao, na mabawa yao mawili wakitumia kuruka. Na alipokuwa akiendelea kutazama, walikuwa ni kama vile wanaimba wimbo wa sifa ambao walikuwa wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Kwa hiyo kwa kutazama hivyo akaona ya kwamba, yani baada ya kuwa ametazama maono hayo, ndipo akaja kugundua sasa kwamba hastahili hata kutazama hicho alichokitazama, na ndipo anajipa ole ya kwamba nimetazama huu utukufu sikustahili. Na katika kufikiria kwake ndipo tunaona ya kwamba moja ya serafi akamsogelea na kaa la moto, akagusa vinywa vyake, na baada ya hapo akamtamkia baraka na kumtakasa. Na hapo ndipo tunafikia sasa kuona ya kwamba ndipo tunafikia ili fungu la 8 ambalo anaitikia, mimi hapa nitume. Kwa hiyo baada ya kuwa ametakaswa na malaika, ndipo anapopata ujasiri sasa wa kuitikia kwa ajili ya ule wito ambao umetolewa hapo kabla. Pia anasema mwandishi hapa, nikajaribu kuchukua tu jambo ambalo linaweza likawa na msaada katika maisha yetu siku ya Jumapili. Nasi pia tuna wakati tunapokaribia kujifunza ukuu wa Mungu, tunatambua udhaifu wetu, lakini mwitikio wetu wa kuomba msamaha na toba ndio unaotufanya sisi, baada ya kuwa tumeomba kwa imani na dhambi zetu zimesamehewa, kwa sababu baada ya kifo cha Yesu msamaha ni wa kila mtu. Kwa hiyo nitakapokuwa ninamuomba Mungu msamaha kwa dhati na kwa kweli, ndipo ninapoupokea ule msamaha. Sasa ninapoupokea huo msamaha, je, nipo tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu? Isaya alipotakaswa tu na kusamehewa na kutakaswa vinywa vyake, alijitoa kikamilifu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni wito wetu, ni wito wa kila mmoja kuitikia kuifanya kazi ya Mungu. Siku ya Jumatatu ni makerubi wawili. Tunarudishwa, mwandishi anaturudisha kisa cha Adam na Hawa pale bustanini, ya kwamba tunatambua ya kwamba baada ya kuwa wametenda dhambi waliondolewa katika bustani ya Edeni, na walipoondolewa Bwana aliwaweka makerubi wawili kama walinzi wa mlangoni ili wasiweze kurudi katika bustani ya Edeni. Sasa kitendo cha kuwaweka wale, mwandishi amejaribu kuelezea ya kwamba hawakuwa pale tu kuzuia, bali pia ilikuwa ni kuashiria bado Mungu yuko pamoja na Adam pamoja na Hawa. Na ndio maana Adam pamoja na Hawa walidumu kusogea mahali pale, kwa sababu Edeni haikuondolewa duniani kwa wakati ule baada ya kuwa wamefukuzwa. Waliendelea kuitazama. Hiyo ilikuwa ikiwakumbusha ukuu na upendo wa Mungu, na ndipo walipokuwa wakirejelea na tunasema kuweka nadhiri, kwa sababu wameshatambua sasa nini wamekikosea, na wakiangalia uzuri wa ile bustani ya Edeni wanaona kabisa tumefanya kitu ambacho kimetukosesha sehemu iliyokuwa sahihi na muhimu kwetu. Kwa hiyo kuendelea kuwepo kwa Edeni ilikuwa ni kuendelea tu Mungu akiendelea kuonyesha upendo wake ya kwamba hana ukatili. Kiumbe alichokiumba alikiumba kwa utukufu na bado anakipenda hata kama kimemkosea. Lakini pia katika Mwanzo 3 fungu la 24, kile kitendo cha makerubi hao kuendelea kubaki pale ni kana kwamba tunapewa mfano wa kipindi cha sanduku la agano, ya kwamba alikuwa ni kama vile anaonyesha ya kwamba bado yuko pamoja na wanadamu hata kama wamemuasi. Lakini pia tunapata picha hata katika wale wazee 24, mwandishi pia amejaribu kuligusia hilo. Tunafahamu juu ya wazee 24 ambao wapo katika kile kiti cha enzi wakiimba sifa na kumwabudu Mungu. Hiyo yote inaonyesha ya kwamba viumbe wa Mungu, sisi wanadamu tuliumbwa kwa utukufu na tunayo haki ya kustahili kurudisha sifa moja kwa moja katika kiti cha enzi. Haya yote yanatukumbusha wajibu na nafasi yetu kama wanadamu. Mungu si mkatili ya kwamba tumuogope na tuogope kukaribia kiti chake cha enzi. Kwa nyongeza tunaweza tukasema wakati fulani, unajua tukisha kuwa na dhambi Lazima tuogope kumkaribia Kristo. Lakini katika dunia hii tunayoishi, kuna wakati tunapitia wakati ambao ninajaribu kujiuliza, tunaogopa sana kumkaribia Mungu kuliko tunavyoogopa dhambi. Kwa hiyo ni vizuri tukaogopa kuto kumkosea Mungu kuliko kumwogopa kumsogelea Mungu. Hata kama ninajihisi ni mdhaifu, hata kama unajihisi ni mdhaifu, basi chukua nafasi. Mkiri Kristo, omba msamaha, fanya toba ya kweli. Yeye ni mwaminifu na ameahidi kuwa pamoja nasi. Unajua siku zote Mungu hajawahi kutuacha, ila sisi ndo huwa tunatanga mbali naye. Yeye siku zote mbinu zake, matendo yake huwa ni kwa ajili ya kutukaribia sisi, kutuleta karibu. Lakini matendo yetu maovu ndiyo yanayotufanya tunamuona Mungu kama ametuacha, na sisi ndo huwa tunamkimbia, kama ilivyokuwa katika bustani ya Edeni, ya kwamba walipoona tu ya kwamba wamemkosea Mungu wakaenda kujificha, lakini wakasahau ya kwamba ni Mungu ambaye yupo kila mahali, anaona kila kitu, na yeye alifanya kuwauliza tu ili kukiri. Ndio maana hata katika msamaha wa dhambi, sio kwamba Mungu hajui umemkosea, anajua, lakini anachotaka ni ukiri wa mimi mwenyewe kwa kinywa changu binafsi, nikiri ya kwamba nimekukosea Mungu, naomba unisamehe, naye yupo tayari kabisa kutusamehe. Siku ya Jumanne kuna somo lilikuwa linasema kama kaa la moto uwakao. Katika siku hii ya Jumanne tumepewa maelezo ya njozi ya Isaya pamoja na Ezekiel. Ni njozi ambazo ni maono ambayo yanakaribia kuendana hivi. Na mwandishi amejaribu kuyagusanisha hapo ili kutupatia neno. Amesema katika Agano la Kale ukiangalia mara nyingi walipotajwa makerubi, basi tambua ya kwamba waliongozana na kiti cha enzi. Tunaangalia utofauti. Ezekiel alionyeshwa maono, na maono haya yalitokea baada ya kuwa tunafahamu walivyokuwa wametekwa, wamepelekwa uhamishoni, na ndipo Mungu anaamua kumfunulia pale Ezekiel anapata tumaini. Na ukiangalia tofauti yao ni kwamba maono ya Isaya ilikuwa ni kuandaliwa yeye ili kutumika kwa ajili ya kutakaswa yeye, na makerubi hao walionekana na wakamtakasa na kumsafisha. Lakini tukiangalia katika njozi ya Ezekiel, hii ilikuwa ni uthibitisho wa utukufu wa Mungu, na tunafahamu ya kwamba nini aliona Ezekiel. Yeye aliandika ya kwamba ameona ni viumbe hivi ambao alijaribu kutaja siku ya Jumatano tutaona hao viumbe wanafananishwaje sasa, maana kumbuka tunajadili kuangalia somo letu kuu, misingi ya unabii. Kwa hiyo tunaangalia ile misingi, na ndio maana tunapitishwa katika visa mbalimbali, tunapitishwa katika nyakati mbalimbali kuanzia Edeni, kipindi cha wana wa Israeli, na tutaona zaidi. Kwa hiyo katika hawa viumbe walioonekana kwenye njozi ya Ezekiel, hawa walionekana kama walinzi hivi na watoa huduma katika utukufu wa Mungu. Lakini Isaya yeye anaona viumbe wanaofanya ibada, na ndio maana walikuwa wakimuita mtakatifu, mtakatifu. Hiyo yote walikuwa wakirudisha kichwa kwa Mungu. Na hawa wengine kwa Ezekiel walikuwa wamekaa kama walinzi hivi na watoa huduma, ikiwa ina ishara ya kwamba Mungu hajawaacha hao watu waliopelekwa uhamishoni, bado atakuwa na ana uwezo wa kuwafanya wakarudi kwake. Kwa hiyo ni uthibitisho ambao Ezekiel alipewa kama uthibitisho aliopewa Isaya ya kwamba ameitwa kwa kazi yake. Kwa hiyo siku ya Jumanne tuliangalia hilo kama kaa la moto uwakao. Lakini siku ya Jumatano tunaangalia Mungu katikati ya watu wake. Siku zote daima tangu Edeni hadi sasa Mungu hukaa katikati ya watu wake. Tumeangalia jinsi ambavyo Mungu alikaa na katikati ya Adamu na Hawa, japo kuwa walimkosea. Lakini pia tukirejea katika kisa cha wana wa Israeli, waliongozwa na wingu. Lile wingu liliashiria uwepo wa Mungu, na ndio maana walikuwa nalo mchana, walikuwa nalo usiku. Hiyo yote ni kuonyesha ya kwamba Mungu yupo na kila hatua wanayoipiga. Kwa hiyo palipo na watu wa Mungu, basi Mungu yupo katikati yao. Lakini pia ukiangalia hata ukambikaji wao walipokuwa wakisimamisha, tumeona ya kwamba sanduku la agano limesimama kama kiashiria cha uwepo wa Mungu mahali hapo. Lakini pia ukiangalia hata ukambikaji wao, jinsi walivyokuwa wakilizunguka lile hema la patakatifu, lilikuwa linaonyesha kabisa dhahiri kuna uwepo wa Mungu. Kulikuwa na pande nne, na katika kila pande tunafahamu kulikuwa na makabila matatu. Ukisoma ile Hesabu 2 kuanzia fungu la 3 hadi la 25 utakutana hapo na mgawanyiko. Katika upande wa mashariki tulikuwa na Yuda, Isakari pamoja na Zabuloni.
Katika kusini tulikuwa na Rubeni, Simeoni pamoja na Gadi. Magharibi tulikuwa na Efraim, Manase pamoja na Benjamin. Katika kaskazini tulikuwa na Dani, Asher na Naftali. Sasa katika hizi pande nne mwandishi amejaribu tu kuchukua makabila manne katika hizi pande zote. Kila pande amechukua kabila moja kutuelezea sasa ufanano wa ile njozi aliyoonyeshwa Ezekiel. Ukimchukua Yuda, Rubeni, Efraim na Dani, mwandishi amejaribu kumwelezea kwa kina zaidi akifananisha na ile njozi au maono ambayo alionyeshwa Ezekiel. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo Biblia imeelezea hayo makabila, tunafahamu kwa wale walio wazuri wa usomaji wa unabii ya kwamba makabila hayo ni yamesimama ni milango ambayo watu wa Mungu wataingia hata mbinguni. Kwa kulingana na tabia ulio nayo, kuna kabila hapo upo nalo, na mlango huo ndio utakaoutumia kuingia katika makao yale ya mbinguni. Kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, kulingana na kabila zao ndivyo walipokaribia kiti cha enzi, yani mahali pale palipo na sanduku ambalo lilikuwa likiashiria uwepo wa Mungu. Yuda aliwakilisha simba katika bendera yake, lakini Dani alikuwa bendera yake ilikuwa na nembo ya tai, Efraimu ilikuwa na nembo ya ng'ombe, na Rubeni ilikuwa na sura ya mtu. Ukiangalia hizi alama nne zilizotajwa ni moja ya vitu ambavyo aliviona Ezekiel katika maono yake. Na hawa waliopo katika hawa watu wanne waliotajwa hapa inaashiria kabisa dhahiri Mungu anatembea na kila kizazi, kwamba hajawahi acha hata kizazi kimoja. Hata kuna wakati tunasema ya kwamba ni kama Mungu hayupo, lakini tumaini tunalipata ni kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo hata na sasa bado Mungu yuko pamoja nasi. Mungu yupo katikati yetu pia, na kama jinsi alivyokuwa kwa wana wa Israeli, alivyokuwa na Adam na Hawa, lakini pia hata na sisi yupo pamoja nasi, na ndio maana tunasema sisi tu wa Israeli kiroho. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku tunatakiwa kutambua ya kwamba tunatembea na Mungu, na hivyo tunao wajibu wa kuifanya kazi yake. Siku ya Alhamisi tulikuwa na somo linalozungumzia anguko la Lucifer. Tunarejea na tunatambua ya kwamba Lucifer amewahi kuwa kerubi na amewahi kuwa karibu na kiti cha enzi. Lakini tofauti yake ni kwamba yeye badala ya kujishughulisha kurudisha utukufu kwa Mungu, alihitaji kuchukua utukufu, na ndo kitu kilichofanya mpaka akaangushwa na kutoka mbinguni. Kwa hiyo Lucifer anaitambua vizuri kabisa mandhari ya mbinguni, na ndio maana amekuwa akipambana sana anguko lake asiende peke yake. Alianza mbinguni akaondoka na theluthi ya malaika, na hata duniani amekuja wanadamu pia kuna watakaoenda pamoja naye. Kwa hiyo ni wajibu wangu, ni wajibu wako kuchagua ni nani tunayeshirikiana naye. Kama ilivyokuwa mbinguni, vita ya mbinguni, walioshirikiana na Mungu walipata nafasi ya kushinda na wakabaki mbinguni. Malaika hao na waliomkubali shetani walianguka pamoja naye, na ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho. Tutakaochagua kutenda dhambi, basi tutaanguka na kupotea na kuangamizwa pamoja na shetani ambaye alikuwa Lucifer, kerubi mwenye kutoa sifa, aliyepata nafasi ya kukaa pembeni katika kiti cha enzi cha Mungu. Lakini pia mfanano wa Lucifer ni kwamba Lucifer aliwahi kuwa Edeni na wanadamu pia waliwahi kuwa Edeni. Lakini tofauti mwisho wa siku ni kwamba Lucifer hana nafasi tena ya kurudi Edeni, ila wanadamu tunayo nafasi ya kurudi Edeni. Ni wajibu wangu, ni kazi yangu, ni kazi yako kuikubali kafara ya Yesu Kristo na kuomba toba ya dhati kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Lakini pia mwandishi katika siku hii ya Alhamisi amejaribu kudokeza ya kwamba wale watakaourithi ufalme wa mbinguni watajaza zile nafasi zilizoachwa na malaika walioasi pamoja na Lucifer. Kwa hiyo wewe na mimi tunayo nafasi hiyo ya kuurithi ufalme wa mbinguni, kupewa sura mpya, kupewa maisha mapya, kuishi katika nchi mpya. Ni kwa ajili yangu na wewe.
Anguko la Lucifer halituhusu kama tutamkubali Kristo, lakini kama tutamkataa Kristo, anguko lake litaanguka pamoja na sisi, na kipindi ambapo Yesu atakuja kumuondoa na kuangamiza kabisa dhambi, basi tutambue ya kwamba nasi pia tutaangamia. Unajua, ninachukulia mfano wa anguko la Lucifer kama kuchukua mafuta katika kituo cha kujazia mafuta, tunasema station. Ukienda mahali pale wewe ukachukua mafuta, ukachota hayo mafuta na dumu lako likawa limebeba hayo mafuta, ukawa unatembea nayo, yanatengeneza au yanaacha njia. Yale matone yanayoanguka njiani, moto utakapowaka, basi tambua ya kwamba kwa kuwa umebeba petroli unatembea nayo, ule moto utafata kila nyayo. Kwa hiyo ni kama dhambi. Ikiwa tutaziweka dhambi ndani ya miili yetu, ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu, tutambue ya kwamba Mungu haji kuangamiza wanadamu. Yeye anakuja kuiondoa dhambi, na anapoiondoa dhambi, aliyeishikilia naye pia ataondoka. Kwa hiyo Mungu atusaidie na tutafakari kwa uzuri. Lakini pia siku hiyo ya Alhamisi tumekumbushwa ya kwamba tunao wajibu kama wale malaika watatu walivyoruka kuitangaza Injili. Ni wajibu wangu, ni wajibu wako kutangaza Injili ya milele kwa kila mtu, kwa kila kiumbe, haichagui. Kwa hiyo tunao marafiki zetu, tunao ndugu zetu, tunao jamaa zetu, tunao wajibu wa kuwafundisha, tunao wajibu wa kuwaelekeza na kuzitangaza hizi jumbe. Siku ya Ijumaa mwandishi anajaribu kuhitimisha akisema Lucifer alitaka kuharibu imani na uzuri wa kiti cha enzi kwa kuonesha ya kwamba Mungu ni katili, kwa hiyo yeye ndo ana haki ya kupewa utukufu, kwa nini na yeye ana uwezo na apewe utukufu? Kwa hiyo akajaribu kutengeneza mazingira ambayo yalikuwa yakiharibu sifa ya kiti cha enzi. Lakini tunatambua ya kwamba siku zote Mungu hushinda. Kwa hiyo hakushinda kwa lolote, na mwisho wa siku akajikuta anaangamia. Lakini pia Lucifer na malaika zake ambaye ni Shetani ameachwa katika ulimwengu huu tangu ametupwa, ameachwa akiendelea kufanya uharibifu, akiendelea kufanya mambo yake. Hii yote sio kwamba Mungu hawezi kumwangamiza. Jambo la kwanza, Mungu ni mwenye upendo wala si mkatili. Kama angempoteza kabisa akamwangamiza, tungemheshimu Mungu kwa uoga. Kwa hiyo ndo maana Mungu ameamua kuruhusu hivyo habaki, ili ibakie chaguzi, maana alituumba ni wenye utashi, wenye kujua jema na baya, wenye kuchagua, wenye kureason. Kwa hiyo ni kazi yangu mimi kuchagua, ninamtumikia shetani au ninamtumikia Mungu. Lakini pia alimwacha ili tujue athari za kuchukua utukufu wa Mungu. Unajua kunazo athari za kuchukua nafasi ya Mungu. Na ndio maana ukiangalia katika historia tangu zamani, kitu pekee ambacho kimojawapo kilichokuwa kinamuudhi Mungu na kumkasirisha Mungu ni pale mtu alipojaribu kuchukua utukufu wake. Yaani unapoingia katika nafasi hiyo, kwa kweli huwa inaamsha hasira ya Mungu. Na hivyo basi tunaendelea kuona madhara yake tangu enzi hizo hadi sasa. Kama Yohana alivyokuwa mtangulizi na aliyechukulika kama taa aliyemtangulia Kristo katika nyakati zile za kutangaza ujio wa Kristo ambaye alikuwa ndiye Masihi, basi nasi pia katika nyakati hizi tunao wajibu wa kumtangulia Kristo, kutengeneza njia, kuwafanya watu wamtambue Kristo, wale ambao hawamjui wapate kumjua na wapate kumkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili ajapo nao pia wapate nafasi ya kurithi ufalme wa mbinguni. Na ndio maana mwisho wa siku katika misingi ya unabii tunakuja kuangalia ya kwamba mwisho wa siku tunao wajibu wa kufanya, maana tunayo kazi pekee ambayo ni kazi ya kila mtu. Hiyo haichagui wewe ni nani, wewe ni mchungaji, wewe ni mshiriki, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni muumini wa kawaida. Hiyo ni kazi ya kila mtu, enendeni ulimwenguni. Kwa hiyo tusikae wakati fulani tukasema wainjilisti tu wataifanya hiyo kazi au waliotengwa kabisa. Hapana, hiyo ni kazi ya kila mtu na anatakiwa kuifanya. Mwisho wa yote, upendo wa Mungu utadhihirika kwa watu wa Mungu. Wataumbwa upya, watapewa sura mpya na kupewa chapa ya Mungu.
Lakini pia wataonyesha mfano halisi sasa wa picha ya Mungu ambayo alitamani wanadamu wawe alivyowaumba. Kwa hiyo sura ile ishapotea. Na tunaahidiwa ya kwamba katika nyakati za mwisho, wakati waja, Yesu atashuka na ufalme wake utakuja katika ile nchi mpya, nchi ya ahadi. Basi watu tutapewa nafasi sasa ya kuona ule utukufu ambao tulikuwa tumeumbwa nao. Na katika nyakati hizo, katika wakati huo ambao tutapokea sura na utambulisho mpya, basi ndipo tutapata nafasi ya kuimba wimbo wa kumsifu Mungu kama ilivyo watakatifu walioko mbinguni wakiwa wakiimba kila kuitwapo leo, mtakatifu mtakatifu. Basi na sisi pia tutapata nafasi ya kuimba huo wimbo mpya ambao tutarudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Mungu atusaidie. Nina imani tumeweza kupata jambo, tumeweza kupata kuelewa misingi ya unabii. Tumepitishwa katika visa vingi hapo. Kikubwa tu ni kuangalia tunapozungumzia unabii misingi yake imetoka wapi. Karibu Matokeo, nimeona mkono wako, karibu.
Asante. Kuna vitu pia ambavyo nilivipata hapo. Kwanza nishukuru umeelezea vizuri, umegusa karibia kila sehemu ya somo. Kitu cha pekee ambacho nilikipata hasa wakati Isaya anakaribia pale na anaonyeshwa udhaifu wake, nikajaribu kusoma vitabu vya roho ya nabii pia nikagundua siku zote sisi wanadamu tunajua tunatenda mambo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo hatuwezi kujua udhaifu wetu ikiwa tutakuwa mbali na Kristo. Pale tunapokaribia kiti cha enzi, utukufu ule unapoonekana, ndipo tunapoweza kutambua udhaifu wetu. Na ndiyo maana Isaya anapokaribia ndo wale makerubi anajiona, anapoona ule utukufu ananyenyekea, ananyenyekezwa akisema yaani anaogopa hadi kwamba mimi mdhambi nimeona utukufu huu. Oh, bila kumkaribia Yesu hatuna namna yoyote ambayo tunaweza tukaona udhaifu wetu isipokuwa tu kwa kumkaribia yeye na kunyenyekea kama Isaya alivyofanya, na akalishwa ile kaa la moto, akasafishwa, akafaa kwa ajili ya kazi. Asante.
Asante sana Bwana Matokeo kwa nyongeza hiyo.
Ninashukuru kwa wasilisho ambayo limefanyika, lakini somo nataka tuelewe misingi ya unabii, kwa maana ya kwamba hivi katika somo hili misingi ya unabii ni ipi? Na kwa sababu tumebase sana kwenye kitabu cha Isaya na kumwangalia Isaya pamoja na Hezekia, hivi katika sura ya 6 ambayo ndiyo msingi wa somo la wiki hii, tunapata misingi ipi ambayo ndiyo imekusudiwa tujifunze katika somo hili, na mwisho tufanye application kwamba nimejifunza nini ambacho napaswa kukiishi. Moja, Isaya alimuona Bwana. Hivyo muona Bwana katika utukufu wake, ndiyo maelezo anaposema hiyo hekalu inamaanisha uwepo wa Mungu katikati ya watu wake, na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao. Lugha nyepesi, misingi ya unabii tunapojifunza somo la wiki hii, moja ni kutambua uwepo wa Mungu katikati ya wanadamu, Mungu aliye mtakatifu. Je, huyu Mungu aliye mtakatifu ana tabia zipi ambazo tumeziona katika somo la wiki hii? Mungu ni mwenye upendo, Mungu anasamehe, lakini Mungu anaita watu ili watumike na ili waandaliwe kwa maisha ya uzima wa milele. Bali nafasi ya mwanadamu katika somo la wiki hii ni ipi?
Nafasi ya mwanadamu ni kuitikia baada ya kuwa ametambua ya kwamba ni mwenye dhambi, baada ya kuiona tabia halisi ya Mungu. Misingi ya unabii kwa juma hili, nataka tuelekee hapo, tuangalie tabia ya Mungu ni ipi, uwepo wa Mungu katikati ya wanadamu kunamaanisha nini, lakini pia na mwitikio wa mwanadamu ni upi sasa baada ya kuwa ametambua, na mwanadamu ana wajibu gani sasa wa kufanya baada ya kuwa ameitikia. Nimeweka katika mfumo wa swali, nadhani sijui kama nimechangia au nimeweka hoja, lakini kitu ambacho nitamani kukizungumza, tujadili katika area hiyo kwamba misingi ya unabii ni ipi ambayo imeelezewa katika somo hili, kwa maana ya kwamba tujifunze kuona tabia ya Mungu na uwepo wake katikati yetu. Mbili, mwitikio wa mwanadamu baada ya kutambua uwepo wa Mungu katikati. Tatu, mwanadamu ana wajibu gani baada ya kutambua ya kwamba Mungu yupo na tabia zake ni hizi. Mimi mwanadamu nimejitambua ya kwamba mimi niko hivi na changamoto moja, mbili, tatu. Cha tatu, nikishatambua naitikia. Cha tatu sasa, wajibu wangu ni upi wa kufanya baada ya kuwa nimetambua tabia ya Mungu ambaye yupo katikati yetu na nimekubali kuitikia kwa kutambua mimi ni mwenye dhambi. Na tatu, wajibu wangu wa kufanya